Hali gani mwanafamilia wa channel tupendwa hii hapa ya Kileo Media, kama ndo mara kwa kwanza basi nikusii usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Bwana Diamond Platnumz amvaa bibie Zari na kumwambia kwamba anatakiwa kuweza kukaa mbali na familia yake, na pia tumeweza kuona baadhi ya watu wengi waliweza kufunguka vitu vingi kuhusiana na hiki ambacho kinachoendelea kwa sasa. Bwana Diamond Platnumz ameweza kukasirika sana, na hii ni baada ya kuweza kuona mambo yanazidi kuwa mengi kwa upande wa bibie Zari. Mara kibao amekuwa akipiga simu usiku akisema kwamba anataka kuweza kuonana naye. Sasa hili jambo bibie Zuchu limekuwa likimkera na kumkwaza kwa muda mrefu mpaka inafika kipindi anashindwa kuweza kuelewa kuna kitu gani ambacho kinachoendelea kati ya Diamond Platnumz pamoja na bibie Zari, kwa sababu kila wakati hawa watu wako wanafanya mawasiliano. Hili jambo limemuumiza moja kwa moja. Aliweza kuchukua nafasi hiyo ya kuweza kumwambia mama yake mkwe ambaye ni Mama Dangote, na akamwambia kwamba hili swala nitalifanyia kazi kwa sababu naona hata mimi mwenyewe kuna vitu haviko sawa na natamani kuweza kuhakikisha kila kitu kinakuwa katika mstari ulio imara, lakini naona mtoto wangu Diamond Platnumz kadri siku zinavyozidi kwenda ndivyo ambavyo anavyozidi kudhoofika kwenye hili jambo. Na pia tumeweza kuona baadhi ya watu wengi waliweza kumwambia kwamba Diamond Platnumz ndiye ambaye anayefuga huu ugonjwa, angekuwa na msimamo madhubuti kwamba leo hii yeye ameweza kuachana na bibie Zari, basi pasingekuwa na migogoro yoyote ambayo inayoendelea kwa kipindi hiki, lakini kwa vile yeye mwenyewe anaona kwa upande wake ni sawa, basi ndio maana hata bibie huyu Zari anachukua nafasi hiyo ya kuweza kujipangia ni kitu gani ambacho anachokitaka na kwa wakati gani, na ndio maana hana mamlaka yoyote kwa upande wa bwana mkubwa Diamond Platnumz. Sasa pia tumeweza kuona baadhi ya watu wengi walivyoweza kufunguka na kusema kwamba yatupaswa kuweza kuwa na nidhamu kwa wakwe wetu. Kama mtu umeamua kuweza kuondoka katika maisha ya mtu, kwa nini uendelee kumfuatilia katika kila nyenzo zake? Hichi kitu hakijakaa sawa, yatupaswa kuweza kuwa na heshima na adabu katika familia za watu, kwa sababu kuna mambo mengi ambayo yanayoendelea, na pia yatupaswa kuweza kuhakikisha kila kitu kinakuwa katika msingi na misimamo iliyo bora, kwa sababu kila mtu anatamani kuweza kuona maisha yake yakiwa katika misingi iliyo imara na sio kuanza kuleteana taharuki ambazo zisizokuwa na mbele wala nyuma. Bwana, mambo ndo kama hivyo. Mimi wacha nikusii kitu kimoja, kama ndo mara kwa kwanza usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.